Wakenya unga. Mimi nasema kama president wa ghetto ya kwamba nimefurahi na sijafurahishwa na hiyo kitu ambayo government wamefanya kukuja kupiga wana ghetto tear gas kwa wakikuja kupata unga ambao walikuwa wanaletewa. Watu wa kijiji hawana kitu ya kukula, hawana hata unga ya uji. Mtu amejitolea kuletea watu wa kijiji unga. Mimi kama president wa ghetto ni sijafurahishwa, na mimi nimesema ya kwamba hata wakifanya nini, hata wakipiga watu ngapi tear gas, sisi tuta make sure ya kwamba watu wa ghetto wamepata haki yao. Na mimi nasema nimesikia wameshika Eric Omondi wanamzungusha. Eric Omondi anajaribu kupea watu wa kijiji, kwa sababu Eric pia amezaliwa kwa kijiji na yeye pia anafanya kukuja kusimama na watu wa kijiji. Na naambia government, jana mliweka maandamano again, nyinyi wenyewe mlijiwekea maandamano jana kulalamikia watu wa China, eti China wamerudisha bei chini, hamuwataki. Leo mtu anakuja kuletea unga, mnapiga tear gas. Na watu walikuwa nyinyi wenyewe Moses Kuria president wa kina Gachagua waliweka maandamano kwa watu wa China, hamukuwapiga tear gas na walikuwa katikati ya town. Huyu ni
Allah, Allah, Allah. Chanzi sana. Chanzi sana.
Mtu amekuja kupea watu wa kijiji unga, watu wako na njaa, watu hawana kitu ya kukula, mnapiga tear gas. Mimi nasema kama president ya ghetto ya kwamba mtaua wale mtaua, mtashika wale mtashika, but haki lazima ifanyike Kenya hii. So kama ni nini, kama ni kushika Eric, Eric ni mtu mmoja tu, iko watu wengi ambayo wana feel kitu ambayo watu wa kijiji wana feel. Government mlichukua president ya kwamba mtaweka maisha ya watu wa kijiji chini. Saa hii mna frustrate, mnawapiga, mnawavuruga, mnawashika, hata mfanye nini. Mimi nasema na narudia kwa wanaghetto wote, msimame na Eric na msimame na haki yenu. Hii vita si vita ya Eric, hii vita ni vita ya Wakenya. Hii vita si vita ya Kalonzo Musyoka kama Raila Odinga. Hii vita ni vita ya Wakenya. Wakenya wako na njaa, vijana hawana kazi, wamama wetu hawana school fee, wamama wetu hawana kitu ya kufanya, biashara hakuna, maisha imekuwa ngumu. Alafu mtu ambaye amejitolea anapeleka na unga, mnakataa. Mimi hata mkifanya nini, naambia wanakijiji, mkikaa na Eric mpaka kesho, naambia watu kutoka kijiji yote, mtoke nje, tuende tutafute Eric, watupige na watushike sisi wote. Asanteni na Mungu awabariki.
Leta hapa masikio. Pumbavu.